Abdul Mkenge pamoja na Raymond.
Ndio.
Ali Shabani Kamwe anasema kwamba Young Africans malengo yao sio nafasi ya pili na hawawezi wakakaa mahali wakasema kwamba sisi hapa ndo pakwetu. Wanaitaka nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo nafasi hiyo imeshikiliwa na JKT Tanzania kwa jumla ya alama 17. Tofauti ya Simba na Yanga ni alama moja kwenye msimamo wa ligi kuu. Ni mapema sana kusema kwamba Yanga tayari
Tofauti ya Simba na Yanga
kwa maana ya alama.
ni Simba na Yanga, tofauti ya Yanga na JKT.
Naizungumzia Simba na Yanga kwenye nafasi zao kwenye msimamo wa ligi. Ehe, tofauti zao ni pointi moja.
Bado sio kweli.
Sio kweli?
Kwa sababu Simba na kiporo ina maana kama Simba akishinda anaenda kumzidi Yanga pointi 2.
Sasa hivi wana pointi ngapi?
Simba na 12, Yanga na 16.
Ana 16.
Yes.
Okay, sawa. Ni mapema sana kusema kwamba Young Africans ameanza safari ya ubingwa.
Afu huwezi kusema ni mapema, ligi ndio imeanza. Kwa hiyo mna siku ya kwanza mnapoanza ligi, ndipo ndio siku ambayo mnakuwa mmeanza hiyo safari za kutafuta ubingwa, unajua. Lakini ukisema ngoja tusubiri mzunguko wa pili, huko mzunguko wa pili ni kwenda kukamilisha hesabu ambazo labda mlikuwa mmezipiga tangu katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya kwanza mnayoanza ile kwenye ligi ambayo Yanga nakumbuka alianza na Mbeya City. Na Mbeya City Mbeya pale. Yes, ndio siku ambayo walikuwa wameanza kutafuta kwenda kuutetea ubingwa wao kwa sababu wao ndio defending champion. Kwa hiyo alichokisema Ali kwamba wao nafasi yao sio ya pili, ana hoja kimsingi kwa sababu mimi nakumbuka kila wao wakikalia usukani, sidhani kama kuna mtu labda anaweza kuja nyuma yao na kwenda kuwabiti, unajua. Kwa hiyo akisema kwamba sisi nafasi yetu ni ya kwanza, kiukweli ana hoja na anapaswa kusikilizwa.
Anapaswa kusikilizwa.
Yes.
Raymond aliwahi kusema Haji Manara, na hata Ally Kamwe naye pia aliwahi kusema kwamba Yanga hii inaweza kuchukua ubingwa mpaka 2030. Unaliona hilo likitokea na namna ambavyo mpira wetu unakwenda?
Nafikiri hiyo ni kazi ya watabiri, lakini sisi tuongee kwa kile kitu ambacho tunakiona ambacho kiko live mpaka sasa. Utaona tofauti ya mentality kati ya klabu ya Young Africans na klabu ya Simba. Tumetoka kwenye mkutano wa klabu ya Simba juzi kati tu hapo, lakini watu walikuwa wanasema moja kati ya mafanikio yao ni kumaliza nafasi ya pili, of which kuna mwanachama aka question kwamba kumaliza nafasi ya pili kwetu ni mafanikio, lakini leo hii tunaona kuna kauli kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans, yeye kumaliza nafasi ya pili anaona kama ni kosa kwao, anaamini yeye nafasi yao ni ya kwanza.
Yes. Ndo mafanikio. Ni ya kwanza.
Mentality ya Young Africans ni kudominate football kwa kadri iwezekanavyo. Of course tunajua kuna rabsha ambazo zimetokea msimu huu, bado walikuwa hawapo kwenye ile fomu ambayo watu wanatarajia, bado wachezaji hawaja showcase kutokana na kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia, lakini so far ndo wako nafasi ya pili, lakini bado wanaamini kwamba regardless ya kila kitu kinachoendelea, kubadilisha makocha watatu, wachezaji kuto kuonesha ile fomu nzuri wote kwa pamoja, lakini bado wanaamini wanahitaji kuwa nafasi ya kwanza. Lakini timu zingine ndio hivyo, ikimaliza nafasi ya pili wao wanasema wala na kwao ni mafanikio, na kuna muda wana display kabisa kwamba ni moja ya mafanikio.
Ni mafanikio.
Kwa hiyo nafikiri mindset ndio tofauti wa hivi vilabu. Sasa hivi Young Africans yeye anawaza kuwa top top kila siku, top top kila siku, lakini kuna watu ambao wanawaza kwamba hata nafasi ya pili sio mbaya sana.
Top top.
Yaani sawa tunataka ubingwa, lakini ya pili mbona kama sio mbaya sana hivi, kwa sababu na yenyewe tunaweza tukaitem kama kwenye mafanikio. Kwa hiyo nafikiri mindset ya Young Africans inawezekana wakafanya hivyo, lakini sasa wanaweza kweli wakadominate miaka hii ambayo yaani kuna miaka kama mitano mbele ambayo wanatakiwa kufanya hivyo.
2030.
Sio rahisi kwenye football kudominate miaka hiyo 7 mpaka 8 wewe tu, sio rahisi. Unaweza ukapitia anguko kwa sababu kuna kurefresh.
Sio rahisi.
Msimu huu tu Young Africans baada ya kudominate misimu minne tumeona wameshake, lakini Simba ameshindwa kutumia ile chance kwamba wakati hao wanajiboresha ama wakati sasa hivi ndo wanafanya refresh, mimi nitakiwa niwe top.
Ile nafasi. Mimi ni ume meno.
Lakini sasa hivi ni kama tena wote wameanza tena kujitafuta, na kwenye kujitafuta tayari mwingine ana upper end. Kama Simba atashinda mchezo wake, na maana mwingine tayari atakuwa na upper end ya point 1.
Mbali na hivyo, kutoka kwa mchambuzi Hans Rafael, naomba nimnukuu namna ambavyo alitufahamisha kupitia mitandao ya kijamii. Anasema kwamba kumbi ya kisaikolojia haiko sawa, hiyo ndio sababu inayomfanya atoke kwenye kiwango cha namna ile kiwanjani. Tazama wenzake walienda kushangilia bao la Fountain Gate, lakini yeye hakwenda. Huyu Mchezaji alikuwa Ulaya lakini ghafla yuko Afrika. Hii haiwezi kumfanya awe sawa hata kidogo. Mchezaji ukiwa unawaza mambo mengi huwezi kuwa sawa kiwanjani, lakini ukimtazama jinsi alivyo unamuona mchezaji yuko pale. Mchezaji kutoka Ulaya na kurejea Afrika inaweza kumfanya asiwe na kiwango bora.
Mazingira Betha ni kitu ambacho kinaweza kufanya ukatoa kilicho bora ama pia kinaweza kufanya usitoe kilicho bora. Mimi ngoja nikupe scenario moja. Madrid alimsajili mtu aitwa Robinho, one of the best nyakati hizo. Alikuwa anatakiwa na kila klabu barani Ulaya, lakini Madrid walifanikiwa kumsajili. Lakini Robinho amekuja Madrid ni kama vile yani mazingira pale, na kipindi kile amekuja pale, sikumbuki kama Carlos alikuwepo ama nani ama Ronaldo ambaye ni Brazilian zake walikuwepo. Alikuwa anapitia kipindi kigumu kidogo, unajua. Madrid ikamuuliza yeye Robinho ni mchezaji gani ambaye ni rafiki yake, yani mtu gani ambaye ni rafiki yake ambaye pia ni mchezaji ambaye akija pale angalau anaweza akamfanya yani kidogo achangamke, kwa sababu watu wakimuona kwali tunaiona. Betha huwezi amini, akamtaja Marcelo. Marcelo kaenda kutafutwa alipo huko. Marcelo akaja pale, lakini cha kushangaza Marcelo ameondoka Madrid kama legendari, Robinho ameondoka Madrid kama mchezaji tu wa kawaida. Kwa ni mazingira muda mwingine. Hata Kanu mwenyewe ametoka kwa Nigeria ameenda Uholanzi, Kanu Nwankwo. Akimaliza tu mazoezi anakimbilia chumbani kwake, anaongea na simu muda mwingine mpaka analia. Unajua? Analia sio kama anapigwa, analia sio kama labda ananyimwa chakula ama sio ananyanyaswa, mazingira tu. Yaani muda huu pale ningekuwa niko na Juma, tunaenda kwenye chai yetu ile ya kinini ile.
Mazingira.
Muda huu labda ningekuwa na Lei, tunaenda kule mama muuza miogo. Mazingira tu.
Okay.
Unaenda sehemu ambayo yani unajua asubuhi mimi nakuwa sehemu fulani, ikifika mchana kwa sehemu fulani, lakini mimi nimekaa hapa mfano halisi jana tu. Wewe jana sindano umeshinda ndani kutwa nzima. Ni ndani kwako mle mle. Sio labda umeenda kumefungiwa, ni kwako mwenyewe. Kila kitu kiko pale. Okay, lakini ulienjoy kukaa ndani kutwa nzima? Nikuulize.
Kwa tafsiri yake hapo ni upweke, ni mazingira.
Ni mazingira tu ambayo mimi naamini ndiyo anamfanya Doumbia hivi, lakini I believe baada ya muda tutamuona Doumbia yule ambaye alikamwa alikuwa tunaambia ni AI.
Kwa upande wako Raymond, nini hasa kinamsumbua Doumbia kwa upande wako? Ligi ni ngumu, ushindani mkubwa ndani ya Young Africans ama mazingira kama ambavyo anaizungumza Abdul Mkenge?
Well, in terms of mazingira na marafiki, nafikia na marafiki wengi sana ndani ya klabu ya Young Africans. The likes of Stephane Aziz Ki, akina Pacome Peodoh, akina Atoura yao, ni watu ambao wanaweza wakazungumza lugha moja. Kwa hiyo kusema kujifeel kwamba najifeel upweke ndani ya klabu ya Young Africans, nafikiri yani ni asilimia chache sana, kwa sababu wana watu ambao wanaweza wakazungumza lugha moja na wanatoka ukanda mmoja. Lakini inawezekana acceptance kwamba yeye alikuwepo huku, ameshuka, amekuja kucheza tena ligi za barani Afrika, of which najua kwa ashatoka Afrika. Inawezekana ku accept kwamba okay, mimi natakiwa nianze kujitafuta tena kuanza upya ili nianze kurejea katika levels ambazo nilikuwepo. Inawezekana bado haja accept hicho, na hizi si tunasema probability, kwa sababu huwezi ukaingia direct ukaingia kichwani ukaona ni nini ambacho yeye kinakiwaza, lakini muda bado anao, miaka 26, ana muda bado wa kurejea katika ile level ambayo yeye ashai kuwa nayo. Lakini binafsi naamini kama kuna wachezaji ambao wamepewa, yani wamesajiliwa hii dirisha dogo, ambao wamepewa nafasi ya kutosha ya kushowcase kile ambacho wako nacho, basi Mohamed Doumbia. Yani dirisha kubwa.
Ni dirisha dogo ile. Umesema dirisha dogo?
Nimesema dirisha dogo? Alhamdulillah.
Nimeogopa kaka.
Naliwaza kesho kutwa. Yaani naiwaza hiyo ya Januari. Kama kuna wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu ndani ya Young Africans na wamepewa nafasi ya kushowcase kile ambacho wako nacho, lakini bado wananchi hawajafanikiwa kukiona, basi ni Mo Doumbia. Kwa sababu angalia, Kouma nafasi anapewa kwa Mangamngam, Celestine kuwa Mangamngam, Conte Mangamngam, lakini yeye ameingia pale na amepewa nafasi, lakini bado ameshindwa kushowcase kile ambacho kipo nacho.
Ya kuwa
Na mimi binafsi naamini ni muda sasa wa kujaribu kitu kingine, kwa sababu Amepewa nafasi ya kuwa regular starter lakini haja showcase, na naamini inawezekana pengine Lassine Kouma anastahili kupewa nafasi ambayo anapewa kuliko ile ambayo anapewa kutokana na kile ambacho tunakiona. Amepewa long run lakini haja showcase, lakini Lassine Kouma angalia kwenye hizi mechi mbili za mwisho ambazo Pedro anamtumia, kila akiingia unaona kabisa timu imebadilika, timu inacheza kwa namna ya tofauti, lakini pia timu inakuwa na stability, timu inakuwa na control zaidi mechi, lakini in terms of creation anayo, lakini bado haja showcase kwa sababu Doumbia anasajiliwa Young Africans kwa ajili ya creation of chances.
Na replacement ya Aziz Ki.
Lakini hiyo umesema wewe.
Na tuliambiwa hivyo.
Lakini ukiangalia kwenye hilo jukumu sasa, ana create nafasi za kutosha? Bado hatuzioni hizo nafasi ambazo ana create. Nafikiri ana assist moja ya Dickson Job dhidi ya wale wa Malawi waliokuja hapo kwenye michuano ya Champions League ya hatua za awali.
Silver Strikers.
Ndo assist moja tu.
Wakina Uchezi Vunga wale
Yeah, ile ndo assist moja ambayo naikumbuka mimi kwamba yeye ndo ameitoa. Kwa hiyo a create nafasi za kutosha. Anaonekana, yani ukimpa mpira anaonekana ni mchezaji, lakini umeletwa kufanya nini Young Africans? Tengeneza nafasi, atengenezi nafasi, funga mabao, afungi mabao.
hafungi mabao.
Kwa hiyo nafikiri kuna muda sasa mwalimu akiona kwamba okay, huyu afanyi kile ambacho mimi nakihitaji, weka piga chini, weka Lassine Kouma ambaye anaonekana akiingia na analeta stability kwenye timu.
Na ukiona klipu zake za kule Victown, unaona bwana, Sidane huyu hapa.
Sasa clip ni clip kaka. Clip hamna mchezaji mbaya kwenye clip. Sababu kuna clip ambayo inamuonesha, unaweza ukajua Didi ni striker wa kutupa.
Kabisa. Kabisa.
Clip ambazo tunaendaga kucheza sisi hizi mechi za mitaani. Didi anaonekana bonge moja la maestro.
We acha bwana. Mtazamaji wa PMTV, nikwambie tu wakati unaendelea kupata burudani ya uchambuzi kutoka kwa Raymond pamoja na Abdul Mkenge. Habari.